Leo tunawaruhusu na kuwarudisha nyumbani watoto wetu Hasani na Huseni pamoja na mama yao. Mtakumbuka kwamba hawa watoto walifikishwa hospitali ya Taifa Muhimbili mwaka 2021 wakiwa na wiki 2 tu tangu kuzaliwa, wakiwa wametokea Igunga, Tabora. Tulikaa na hawa watoto wetu kwa takriban miaka 2 hapa hospitali ya Muhimbili tukiwapatia huduma zote. Na tulikaa nao kwa miaka 2 kwa sababu tulikuwa tunawajenga afya zao kama maandalizi ya operation kubwa ya kuwatenganisha. Mtakumbuka hawa watoto walikuwa wameungana sehemu kubwa ya viungo vyao kuanzia kwenye tumbo, kwenye nyonga. Sasa vile vile tunaishukuru sana serikali ya Saudi Arabia kwa sababu kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Saudi Arabia iliwezesha watoto hawa kwenda Saudi Arabia kupata matibabu ya kuwatenganisha ambayo yalifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Ndio maana tunawaona hapa leo wakiwa wameshatenganishwa, watoto wenye furaha na mama mwenye furaha kabisa, amerudisha matumaini yake ya maisha. Mnamuona ni mama ambaye ana tabasamu kubwa kabisa.
Waliungana sehemu kubwa ya kifua, waliungana sehemu ya tumbo, sehemu ya nyonga, na walikuwa na miguu mitatu na mguu mmoja walikuwa wameshare. Kwa hiyo mtaona ni kiasi gani wameungana. Hiyo ulikuwa ukiwaangalia kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa wameungana pati kubwa ya utumbo, sehemu ya kibofu cha mkojo, sehemu ya maumbile. Kwa hiyo ilihitaji upasuaji wake kupata jopo la madaktari mbalimbali wakiwemo madaktari bingwa wa kibofu cha mkojo, madaktari bingwa wa mfumo wa ini, chakula, madaktari bingwa wa mambo ya mishipa ya fahamu. Kwa hiyo timu ya madaktari ilikuwa isiyopungua madaktari 11. Na upasuaji huo ulifanyika kwa takriban masaa 16 kuweza kuwatenganisha watoto hawa. Kwa kweli ulifanyika kwa utaalamu wa hali ya juu, na kila daktari ambaye alihusika katika ile sehemu iliyoungana alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake.
Leo ni siku ya furaha kwangu. Leo naruhusiwa na wanangu Hassan na Hussein. Kwa kweli mimi napenda kuwashukuru kwa msaada mlionipatia, ni msaada mkubwa sana. Nilikuwa naishi kama niko nyumbani. Tunakula bure, matibabu ya hapa yameenda vizuri. Napenda kuwashukuru madaktari wa lishe na wauguzi pamoja na mkurugenzi na madaktari wote wa madaktari bingwa na waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nami. Kwa siku ya leo wameniaga, wamenipatia zawadi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Aendelee kuwabariki kwa kunipatia zawadi na watoto wangu. Leo tunaenda nyumbani kesho. Mwenyezi Mungu atutangulie tuweze kufika salama, atupe afya njema, tukakae salama.